E bana, leo ugomvi utatokea mkubwa baada ya mama yake Ipek kwenda kwa Esra ambaye alikuwa ni mfanyakazi yule ambaye alikuwa anaonekana kama vile picha zake zinavuja huku zikiwa zinamuonyesha yeye pamoja na Fikret. Kwa hiyo moja kwa moja Esra alifuatwa na mama yake Ipek nyumbani kwake, na mama yake Ipek alikwenda akasababisha vurugu sana mpaka kupelekea kupigana, lakini hakukuwa na suluhisho kwa sababu Esra alikuwa hajui chochote, kama vile kuna picha ambazo zilikuwa zimetumwa. Na kwa upande wa Adem bado ndoa yake inasuasua kwa sababu Dilara amekuwa akijitahidi kuhakikisha anakaa sawa, lakini mama yake anakuja kuharibu. Maana siku ya leo tunaona mama yake Adem anakwenda kumwambia Adem kwamba Dilara si mtu mzuri, na tunaona Adem anamuuliza, kwa hiyo unaona mtu sio mtu mzuri na unaona kabisa ananisaidia, lakini tunaona mama yake Adem anamwambia huo ni msaada gani ambao unaona anakusaidia? Yaani kwa hicho anachokifanya wewe ndio unaona ni msaada kwako, huo sio msaada. Sasa tunaona leo kulikuwa kuna kama hafla fupi ambapo walikuwa wamekusanyika Sureia, Faruk, yani tuseme familia yote ya Boran, lakini pia alikuwa yuko Burku, alikuwa yuko Emil pia alikuwa amekuja katika familia ile, na walikuwa wako katika siku ya furaha sana. Lakini ilitokea ambapo Ipek alikuwa anaongea na Burku, lakini alipokuwa anaongea walikuwa anaongea mengi sana, wakaongea kwamba tunaona Burku alimwambia Ipek kwamba Osman alishamwambia yeye kuhusiana na story ya Sureia, alikuwa akimsifia sana na kusema ni mtu mzuri, ana roho nzuri na moyo mzuri pia. Lakini waliongea mengi, na kingine ambacho walikiongea, waliongea kwamba Begum alikuwa amepishia kupata mchumba, yani amepata boyfriend mwingine. Lakini jambo hilo wakati linazungumzwa, Emil alikuwa yuko mahala hapo, akasikia kila kitu ambacho kilikuwa kimezungumzwa. Alijisikia vibaya sana, na wakamuuliza umesikia chochote? Akasema amesikia mama yake ana boyfriend, lakini hayamuhusu kwa wa hata hatuongea chochote. Sasa Emily alikasirika sana mpaka ikapelekea akampigia mama yake na kumuuliza, kwa hiyo sasa hivi una boyfriend? Mama yake alijisikia vibaya sana na akaanza kumwambia hawezi kumsamehe kwa sababu kitu hicho kwanza amemficha na yeye hayuko tayari kuwa na baba mwingine. Kwa hiyo jambo hilo lilikuwa ni hivyo kama lilivyokuwa. Lakini kwa upande wa Faruk pamoja na Sureia, wao walijitahidi sana kuhakikisha wanamtuliza Emil, na alionekana kama ametulia, lakini kiuhalisia alikuwa ana hasira sana. Kwa hiyo ikampelekea akatoroka. Lakini baada ya kutoroka tunaona alikutana na yule mwanasheria ambaye ni Chan. Baada ya kukutana na Chan, Chan alimuokoa kwa sababu Emily alipotoroka alikuwa anakimbizwa na mbwa. Na wakati huo Begum alikuwa amekuja nyumbani pale kuhakikisha anamuona mwanae yuko wapi, lakini alipoingia kwenye chumba ambacho alikuwa amelala akakuta hayupo kabisa. Kwa jambo hilo lilimpelekea paka Begum akajisikia sio vizuri, ikampelekea akazimia, kwa sababu alikuwa anampenda sana mwanae na alihisi kwamba kuna kitu kibaya ambacho kitakwenda kumkuta mtoto wake. Kwa hiyo jambo hilo lilimsababisha ashindwe kufanya chochote, ajikute anaishiwa nguvu na kuanguka. Sasa tunaona kwa upande wa mama yake Ipek anampigia leo Ipek na kumuuliza, je, mmeo yuko hapo? Lakini tunaona Ipek anamwambia mama yake hayuko. Alimuuliza amekwenda wapi, kwa sababu unatakiwa kumlinda mumeo. Na tunaona Ipek ni mtu ambaye huwa ana hasira sana, akamwambia kwanza, naomba uniache mimi, ninalala muda huu, sitaki kujua wameenda wapi yeye pamoja na ndugu zake. Lakini mama yake Ipek alikuwa ana lengo zuri tu, kwa sababu alishaona zile picha, kwa akawa ana uhakika kama mambo yakiendelea hivyo hivyo basi mtoto wake atakosa ndoa. Sasa kwa upande wa Faruk, Osman na Fikret pamoja na Murat walikuwa wameenda klabu kwa siku hiyo. Sasa baada ya kuwa wameenda klabu, leo tunaona walikuwa wanacheka sana, wana furaha, lakini katika klabu hiyo hiyo Adem na yeye alikuwa amekwenda kwa sababu alikuwa na stress sana, alikuwa amekunywa na amelewa. Bahati mbaya akamgusa mtu. Baada ya kumgusa mtu, kuna ugomvi mkubwa sana uliibuka. Sasa ukizingatia Adem ni mtoto katika familia Boran pia, ila yeye ni wa nje ya ndoa. Je, Faruk, Fikret, Murat pamoja na Osman watafanyaje kumsaidia kaka yao? Mimi sijui. Kwa usisahau kusubscribe channel hii ambaye hujasubscribe, na ambaye umesubscribe basi endelea kulike, kushare na kucomment. Asante.